Kwa hiyo kabisa wewe unahisi huyo mshikaji wako ofisini ilo gari kanunulia mshahara, si ndio? Huo mshahara mnaolipa mara 12 kwa mwaka huo. Ah, wewe bado sana. Utasubiri sana kuhama Mabibo hapo. Watu wanaishi na akili mjini hapa. Alafu mshahara upapatikii. Wewe mshahara ukiingia tu umewaza kusafiri. Umekaa kidogo na post status unasumbua Arusha anyone? Mara Arusha in a second. Nini, tuliza akili. Una streak tu Snapchat huko. Masai Market sijui wapi, tuliza akili. Mshahara umeingia kidogo tunapigia simu watu. Wewe unaingia kwa Scott Mapuma. Ah, mimi naanza naye Moshi afu narudi naye Dar. Wewe unasubiri Dar? Sawa sawa, ticket umekata? Regular. Ah, mimi bila VIP siingii. Siwezi, yani sijui na siwezi. Ngoja hela ziishe sasa. Udadeki. Utasikia, "Ah, mwanangu huwezi amini leo sina hata naamini. Naamini. Una hata mia naamini. Niliona fujo zako status kule. Na kustreak Snapchat nimeona fujo." Alafu mtu akikopa anaanzia mbali utasikia, "Ah, wewe mwanangu unaweza ukasogea pembeni hivi kidogo kwenye utulivu." Unasogea unamwambia, "Ah, yaani mwanangu hapo unavyoniona mimi sioni, tunaongea kwenye simu na kuonaje? Mimi sikuoni. Una hela zimeisha. Upo tunazunguka huko Mabibo. Tuliza akili. Ule mshahara ukiingia bajeti vizuri, hela inayobaki unawekeza. Kwa hiyo unaona future yako kwamba inaenda vizuri, afu una kitu cha kuonyesha. Sio unazunguka tu Mabibo makutano huko, sio unakutana na nani. Mimi nakasirika vijana.